Naitwa Yeri. Tuanze na hili. Kanisa la Anglikana humu nchini limekemea hali mbovu inayoendelea kushuhudiwa katika sekta ya afya kaunti ya Kiambu. Askofu wa jimbo la Mount Kenya South Charles Muturi amemshinikiza gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kujitokeza na kuitisha kikao cha dharura na wahudumu wa afya ambao wamekuwa kwenye mgomo kwa zaidi ya miezi mitatu sasa. Baadhi ya wakazi wa Kiambu wanamtaka gavana Wamatangi kuchukua hatua za haraka kutatua mgomo huo ili wagonjwa waache kuhangaika. Kufikia sasa idadi ya vifo hasa vya watoto wachanga vimeongezeka katika kaunti hiyo, hali inayozua hofu ya kurudisha nyuma juhudi ambazo zimewekwa kwa miaka kadhaa za kuboresha afya ya watoto wachanga na sekta ya afya kwa jumla katika kaunti hiyo.
Wakienda hospitali watibiwe na madaktari, na jambo la pili wapate madawa wanaporudi, wanapoenda mahospitali. Ningeomba ya kwamba watu, kwa sababu wanatoa pesa, wanakatwa pesa zinaenda kwenye SHA, wakienda hospitali walipiwe na SHA. Hilo ndilo tungeomba sisi, kwa sababu hizo ni pesa zao na wanatakiwa, ni haki yao ili wapate matibabu.
Na inajulikana ni health ya watu wetu. Especially we women, we are suffering in gynecologist kule kwa gyno. Ukienda wengine walipata kansa hawana wa kuwatibu. They are staying. Ukienda nyumba zingine zile tunawatembelea, ukienda huko utaona maajabu. There is filthy of smell, but you people are not seeing it. But we in the ground, as the bishop has said, we come supporting that things should happen.
Na serikali imeanzisha